Bishara zimetwenea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Katika darsa yetu ya kitabu cha Bidayatul Hidaya tumefika katika kauli yake Al-Imamu Al-Ghazali alipotuambia fa iyyaka, basi nakutahadharisha wewe, ya miskinu, ewe maskini, antudhina litazwirihi, kwa kuwa utangaze au uingie taani kwa ile tazwiri yake. Tazwiri manake ni tazyini, kukupambia kwako mambo, kama tulivyozungumza, sheitani yuwaja yuwakupambia ya kuwa wewe ni mwanachuoni, wewe daraja yako ni kubwa, lakini yuwakusahauzisha kile ambacho kwamba ni wajibu kwako wewe mwanachuoni ukitekeleze, na ukitokitekeleza madhambi yako yatakuwa ni makubwa zaidi. Fayudliaka, basi akuunge wewe au akushikanishe wewe, akufikishe wewe, bihabli ghururihi, kwa kamba ya kughuri kwake. Lakini hakuna mtu mwenye kughuri kama shaitani, eh? Yuwaghuri, sasa akuletee mambo mpaka akufunge kwa ile kamba ya kughuri kwake, iwe na wewe umeghurika, ukijiona ujione umefika, kumbe hujafika. Fawailun liljahili haithu lam yataallam marratan wahida, basi wailun, ole, adhabu, maangamivu. Na wengine wailun wanakwambia ni wadin fi jahannam, ni wangwa iliyoko katika jahannam. Si maangamivu liljahili, kwa mwanachuoni, haithu lam yataallam marratan wahidatan, njeo hakujifundisha mara moja. Manake maangamivu atapata mara moja kwa yule ambao kwamba hakujifundisha kwa ule ujinga wake alokuwa nayo. Wa wailun lilalimi, na ole maangamivu ni kwa mwanachuoni, haithu lam ya'mal bima alima, njeo hakufanyia kazi kwa kile alichokijua, alfa marra, mara 1000. Huyo ndio maangamivu mamoja kwa kuwa ni mjinga tu. Huyu alojua na asikitekeleze kile alichokijua, basi hasara yake ni mara 1000. Kwa hivyo ni hasara kubwa kwa mtu ambaye kwamba atajua kisha asifanyie kazi kile ambacho kwamba amekijua, awe ni kama hakujua. Lakini ule jahili tu hakujua ni sahali kwake yeye, maangamivu yake ni kidogo. Na hapa usije ukasema ikiwa mambo ni namna hii kheri kutojua. We hapo ukisema namna hiyo una makosa mara mbili, manake ushajua umuhimu wa kujua, ukaamua mimi sitaki kujua, hapo makosa mbali. Manake waweza kusema ikiwa alimu atakuwa na matatizo kama haya, kheri kutojua uwe mjinga, heri watoto wangu nikitoa somesho watakuwa wajinga, ni sahali. La, hapo madhambi yako itakuwa makubwa zaidi, kwa ajili wewe umejua kuwa kutojua ni makosa na ukaamua kutojua. Yule jahili tunomzungumza hapa ni yule ambao kwamba hajui tu, lakini hakukusudia kutojua. Wewe umekusudia kutojua pamoja na kujua kuwa mimi nikijua ni bora zaidi. Kwa hivyo alimi yoyote, mwanachuoni yoyote alojua kitu kisha asikitekeleze namna kitakikanavyo, basi madhambi yake na madhara yake na maangamivu yake ni makubwa zaidi. Na jahil ambao kwamba hatojua kitu kwa ujahil, hakujua kwa ujahil, basi ni sahali. Lakini na jahili naye pia ina maangamivu makubwa ikiwa hatojua. Utaswali vipi?
Utafunga vipi? Utafanya vipi? Na wewe hujui kitu. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika alulama alamiluna, asitujalie ni katika aljahiluna insha Allah taala. Kisha akatwambia wa'lam, najua, anna nasa, kuwa watu, fi talabil ilmi, katika kutafuta elimu, ala thalathati ahwali, wako hali tatu. Watu katika kutafuta ilmu wako sampuli tatu. Yule anayotoka nyumbani kwake yuaenda kwa shekhe kusoma, eneo lengo moja katika malengo matatu. Lengo la kwanza, rajulun, mtu, talaba alilma, ameitafuta ilmu, liyattakhidhahu zadahu ila almaadi, ili aifanye ile elimu, aichukue ile elimu kuwa ndio zawadi zake kwenda kesho akhira, marudio. Mtu endo kusoma ilmu, mimi nasoma ilmu kwa ajili ya akhira. Walam yaksid bihi, wala hakukusudia kwa huko kutafuta ilmu, illa wajha Allah, isokuwa dhati ya Mwenyezi Mungu, wadara al-akhirata, na nyumba ya akhira. Fahadha min alfaizin, huyu ni katika walofuzu. Mtu ambao kwamba ametoka ndio kusoma au yuwatafuta ilmu, hana lengo lingine lolote. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha nijue, basi lazima nijue. Mimi mtumi wangu amenambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, basi na mimi ni lazima nifanye faradhi kama hii. Mimi kumjua Mwenyezi Mungu na kusoma ni bora zaidi, kama ilivyosema katika Zubadu, awwalu wajibin ala linsani ma'rifatul ilahi bistiqani, kitu cha kwanza cha wajibu ni kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nasoma kwa ajili ya kumjua Mwenyezi Mungu peke yake, na kwa ajili ya dhati yake Mwenyezi Mungu peke yake, na kwa ajili ya nyumba akhira, sina lengo lingine. Na hili ni gumu sana kupatikana. Leo utaona watu wasoma, lakini katika kusoma hawana lengo la Mwenyezi Mungu, wana malengo mengine kama tutakavyoeleza mbele. Mtu kama hoyo hawi katika faizina. Hoyo ni mtu wa kwanza. Wa pili, wa rajulun, na mtu talabahu, ameitaka elimu, lake ameitafuta elimu, liyastaina bihi, ili apate kujisaidia na hiyo elimu, ala hayatihi alajila, juu la uhai wake wa changusa, nake uhai wake wa haraka. Na ajila manake ni ule uhai wa haraka wenye kupita, uhai wake wa dunia. Wayanala bihi lizza, na apate kwa hiyo ilmu ushindi, waljaha, na jahi, walmala, na mali. Wa huwa alimun bidhalika, na yeye alijua hilo. Mimi ndo kusoma ili nipate kazi, mimi ndo kusoma ili nipate biashara. Pengine watu wakwambia sa wewe ukaenda kusoma madarasa utafanya kazi gani? Mimi sisoma madarasa kwa ajili ya kazi bwana, mimi nasoma madarasa kwa ni wajibu wangu wa kusoma. Leo kama kazi zote zitafungwa ndo sitosoma. Leo kama hakuna tena kazi ndo husomi wewe? Utasoma kwa ajili kusoma ni wajibu wako. Kusoma ni kumjua Mungu wako. Kusoma ni kumjua mtume wako sallallahu alaihi wa sallam. Lakini kuna watu ndio kusoma tangu mwanzo, ile nia yake ya kwenda kusoma, mimi nitaka kusoma ili baada ya kusoma nipate kazi, niwe kadhi, niwe imamu, niwe nani, niwe nani, na nipate cheo, nitukuzwe. Mustashirun, ni mwenye kujitambuza, fi qalbihi, katika moyo wake, rakakata halihi, ulaini wa hali yake. Ajua mimi hali yangu ni laini, ni dhaifu kwa hili, lakini wata tu nikasome kwa ajili ya lengo hili. Wa khissata maksidihi au maksadihi, na uduni wa makusudio yake, manake kasdi yake ni duni, haina maana. Wewe ndo kupoteza wakati kukaa kusoma, kumbe wewe lengo lako ni dunia katika kusoma. Fahadha Basi huyu minal mukhatirina, ni katika wale wenye kukhatirisha nafsi zao, manake kwenye kuzipeleka nafsi zao katika hatari. Fa in ajalahu ajaluhu qabla taubati, ikimjilia haraka yeye ajali yake, manake kufa kwake, kabla ya kutubia, khifa alaihi min su'il khatima waliyadhu billah, ataogopewa na khatima mbovu. Wabakia amruhu fi khatari lmashiati, na itabakia jambo lake katika khatar ya mashia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka Mwenyezi Mungu atamsamehe, akitaka Mwenyezi Mungu hatomsamehe. Wa in ufiqa litaubati, lakini mtu kama huyu ambao kwamba ilikuwa lengo lake ni dunia, lengo lake ni cheo, lengo lake ni daraja, akiafikiwa kwa kutubia kabla hululi ajal, kabla ya kushukia ajal, kabla ya kufa, wa adhafa ila alilmi alamal, na akategemeza kwa hiyo ilmu akafanya amal. Amekwenda kwa lengo hilo, lakini mida akazunguka, ikawa nia yake ikabadilika, badala ya kuwa nia yake ataka dunia, ikawa nia yake yeye ni akhira. Kama tulivyoeleza mwanzo, Al-Imamu Al-Ghazali alivyosema, talabna al-ilma lighairi llah faaba al-ilmu illa an yakuna lillah, tulitafuta ilmu kwa asokuwa Mwenyezi Mungu. Manake walikwenda katika sufa au katika boarding kusoma kwa ajili apate chakula, lakini mida ikabadilika, Mwenyezi Mungu akampa hidaya na ikawa nia yake ni mzuri katika hilo, pamoja alikuwa ni maskini, Mwenyezi Mungu akamtengenezea. Na mtu aweza kuwa mwanzo alikuwa na nia si mzuri, endao kwa ajili ya dunia, endao cheo, lakini katika kusoma Mwenyezi Mungu akampa taufiki katika kutafuta kwake ilmu, mida nia ikabadilika ikawa ni nzuri. Ndio hiyo wa in wufika litaubati qabla hululi alajal wa adhafa ila alilmi alamal wa tadaraka, na akatadaraki. Akatadaraki manake kitu ulichokikosa ukakifanya sasa. Ma farrata, kile ambacho kwamba amekipunguza. Tafriti ni kupunguza kitu, fihi, ndani yake, minal khalal, kutokana na mwanya, ikawe kati ya kutafuta ilmu kwako kumepita kitu ambacho kwamba ndani yake kuna mwanya, ukakitadaraki kile ukakitengeneza, iltahaka bilfaizin, basi hapo wewe utajilahiki au utakutana na wale wenye kufaulu, ile grupu ya kwanza, ile kundi la kwanza lile minal faizina, wewe ukatadaraki na wewe ukarudi, utaingia katika kundi lile. Fa inna taiba minadhambi, basi hakika mwenye kutubia kutokana na dhambi, kama la dhamba lahu, mtu kama huyo ni kama hana dhambi. Wewe pamoja na kuwa yalikuwa namna hiyo, lakini ukatadaraki ukaona la, mimi hili ambalo kwamba nimelikusudia halina maana kwangu, halina maana katika mustakbali wangu, bali ni jambo ambalo kwamba nimelikusudia la hasara. Na shaitani akupambia ulifanye namna hiyo, na hukupambia kinyume chake ikakukataza. Kinyume chake hukupambia, sangine ikakukataza kabisa, akakwambia wa wewe ndio kutafuta ilmu, faida yako ni nini? Nani alosoma ukamuona ametengea? Wengine ukwambia shaitani namna hiyo. Nani alokwenda madarasa akamaliza ukamuona na yeye amefaulu katika dunia yake, amefaulu katika kazi yake? Bali kila anayekwenda kusoma kwenda kusoma na ukisha ukamuona hana chochote wala hana maendeleo yoyote, bali hakuna anaodharaulika kama huyo. Akaja akakupatia picha hizo, wewe ukakataa kwenda kusoma. Ukikubali kwenda kusoma, huja kwa njia nyingine. Sasa soma bwana, usiache kusoma, lakini ukisoma wewe usoma, uangalie utapata vipi dunia, utapata vipi mambo yako. Ndo utaona watu wenye kughurika namna hiyo. Utamwona mtu baada ya kusoma, pengine amesoma Amemaliza kusoma, hawezi kufanya kazi yoyote, lazima achague kazi ya kufanya. Hawezi kufanya kazi yoyote. Leo kumetokea kazi mashambani kule, enda kasomeshe mashambani, hawezi kwenda. Kwa ajili alikuwa lengo lake ilikuwa si ilmu tu, ilikuwa kuna lengo la ilmu na dunia. Mimi nikienda kusomesha kule, dunia nitaipata wapi? Huwezi kumpa kazi yoyote mpaka achague, mimi ilmu yangu nilokuwa nayo kazi yake lazima nipate kazi namna hii. Kwa ajili tangu mwanzo alipotukua ilmu, aliitukua kwa ajili ya dunia na aliichukua kwa ajili ya kupata cheo na daraja na jaha na kuheshimiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na watu kama hao. Mwenyezi Mungu atujalie kutafuta ilmu kwetu iwe ni kutafuta ilmu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, mengine yatafuata. So mwalimu asitake dunia, yuwataka, lakini lengo lako albaithul awwal. Unajua kuambia kuna kitu cha albaithul awwal, kile mwanzo kilokupelekea ni kitu gani? Hilo ndo lenye kuzingatiwa. Albaithul awwal ikiwa ni Mwenyezi Mungu, uko na Mwenyezi Mungu, ukimaliza tafuta dunia, usiache, wala tansa nasibaka minad dunya. Albaithul awwal ni dunia, basi hapo ndiyo matatizo. Mwenyezi Mungu atujalie zile zenye kutupelekea katika kusoma ziwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya dunia. Na mtu wa tatu ambaye kwamba atakuwa yuwatafuta ilmu kwa lengo gani, inshallah tutamweleza katika kipindi kinachofuatia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.